Na kwa umri wako ambao umefikia huu, sio kutangatanga kwenye nyumba za watu. Ungeenda huko kwenye vituo vya wazee. Tunasumbuana sumbuana tu hapo. Kwanza nyumba inanuka jasho, yani nyumba vumba. We mama wewe.
Mimi najua kupika.
Kwa hiyo ukijua, jua mimi nanusu nini?
Mama ni mama, atabaki kuwa mama, na upendo wa mama mfano wake hakuna. Kapitia changamoto nyingi wakati uko tumboni, hilo lijue. Kakuleta pa duniani uishi kwa amani, zuri na baya ujue. Nalipambana usiku mchana kukulea kwenye malezi yaliyo bora, nalikeshaga nyumba za ibada kukuombea ili uje kuwa mtoto bora.
Nimetoka asubuhi sijala chochote. Nimehangaika hospitali tu. Mama anataka kupika. Kafika mwanangu tondoke, nimeokoa ndo kama hivi. Mama yangu.
Kuna watu walishampoteza mama, wanatamani sana mapenzi ya mama. Kuna watu wamesharogewa mama zao, wanahangaika kuwatibu mama zao, ila haiwezekani. Wewe uliye na mama mpende sana, muheshimu sana, maana thamani ya mama hapa duniani hata kuna. Nalipambana usiku mchana kukulea kwenye malezi yaliyo bora, nalikeshaga nyumba za ibada kukuombea.
Dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama hatima yangu imenizidia. Najikuta chini ya kisima chenye kina kizito, sina kunisaidia. Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima. Mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima,
hatima yangu mimi.
Kwa nini unanifanyia hivi? Nakuuliza kwa nini unanifanyia haya yote? Afu unakaa kabisa unajiita baba. We ni baba gani?
Labda haupendi matendo yangu, matukio ambayo unayofanya. Haijalishi. Haijalishi mimi ni mtu aina gani. Hebu kumbuka. Sio kwa fimbo kila wakati kunichapa. Nini kufanya? Okay. Inawezekana nisifai katika jamii, lakini mimi nina moyo na ninapenda. Haijalishi ni mtu sijui wa jela wa wapi. Nakupenda sana.
Wewe ni taila. Wewe ni chizi matula. Kwa nini unanipitisha kwenye maisha haya? Umeumiza moyo wangu vya kutosha. Unataka nini kwangu? Afu unakaa unajiita baba bora. Hujui mtoto wako anakula nini? Hujui mtoto wako anaishi wapi? Baba kila siku polisi. Baba kila siku jela.
Huyo mtu ndiye kujua maamuzi ni nini. Jambo moja tu maamuzi yangu. Hauwezi mimi nikakaa kule alafu wakuta wewe unakaa yaani una relax.
Okay, mimi ndio mahitaji na nyinyi. Nimetafuta. Nimewasaka. Leo nimekuja nimekuta mahali hapa. Okay. Ni upendo tu.
Kwani unapenda kuumiza moyo wangu kila wakati?
Bora angeniacha kwa mama hawa mimi. Nilienda siku moja tu lakini alinielewa mwanangu. Leo tu hivi nitakaa kweli mimi? Kweli pazuri, bora hata nilale polini kuliko hali kama hii. Mimi kafika hatua kupigwa mimi. Hapa si bora hapa. Tashikiwa panga mimi.
Matula, kwa nini unapenda kuniumiza kila saa Matula? Nakuchukia. Nakuchukia Matula.
Unadiriki kufanya yote haya kwa nini? Haya yote unayofanya ili iweje? Oh. Oh mwanangu. Sikiliza nikwambie kitu moja. Kama unihitaji mimi, shida yangu mimi ni mtoto wangu. Sasa mimi naondoka naye.
Hatima yangu ipi? Oh, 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 oh. Mm-mm. Hatima yangu ipi?
Unadiriki kuinua mkono wako na kupiga kwenye shavu langu? Eh? Naongea na wewe. Unadiriki mkono wako wewe kunipiga katika kofi langu hapo. Unapiga hapa. Naondoka na mwanangu. Namchukua naondoka naye. Ondoka.
We unamchukua nani?
Mama ni mama, atabaki kuwa mama, na upendo wa mama mfano wake hakuna.
Mama.
Kapitia changamoto nyingi wakati uko tumboni, hilo lijue.
Mama. Mama.
Mwenyewe. Yala we.
Umenistua mama. Ulikuwa unaota mama?
Sijaota mimi. Afadhali baba ulivyorudi.
Umeshindaje mama hapa toka nilipokuacha?
Njaa baba inaniuma. Tena njaa inaniuma kweli, toka asubuhi mimi sijakula. Toka tumehangaika na wale watoto mpaka pale tunarudi, mama anataka kupika, ndio unakuja.
Vipi kwani? Tena utuongee hivi.
Kuna nini? Wewe, kwani kuna nini?
Hapana, hamna kitu ifi yangu.
Sasa kwa nini umenivuta kunileta huku wakati sio kitu cha kawaida hiki?
Hamna, nataka tu tuje kuongelea hapa. Maana nilikuwa nifanya usafi, nimetoa toa makochi. Sasa hamna kwa kukaa tuongeaje?
Mabuga yupo?
Mabuga hata hayupo.
Maana nimechukua bodaboda nimekuja mpaka huku, nimeenda kwake sijamkuta. Kwenye simu hapatikani. Na kuja hapo unanizuia nisiingie ndani. Maana nashindwa kuelewa.
Jua hata sisi tunamtafuta Mabuga na tumpate. Si kwenye simu, si kwa miguu. Hatujui yuko wapi. Sana shawa hata wanasema na kwako pia hayupo.
Ifyogena yupo?
Yupo amelala.
Njaa inaniuma kweli hapa. Nimemwambia mkeo kanitupia mtu usoni.
Amekutupia mtu usoni?
Ndio. Kaniambia hapa umekuja na nini? Umekuja na chakula hapa. Nitupia. Akaingia nyumbani kwake huko. Tena nilupyonzo pyo ate pyonza nenga.
Amekufyonza?
Mimi nataka kuondoka. Bora nikakae kwa mama Hawa.
Ah, hauendi popote pale mamangu. Mimi naishi hapa, nakaa hapa, nawe pia utakaa hapa hapa. Nitakachokula mimi ndicho utakachokula wewe. Sawa mamangu? Wewe utakaa hapa, utaishi hapa na utalala hapa. Wewe wala usijali na wala usitishwe na kitu chochote kile mamangu. Huwezi kurudi tena huko kwa Mawa, kwa sababu mimi kwangu hapa na hapa ndo kwa mwanao.
Ngani utama pano.
Unajua mama, huyu mwanao sasa hivi kweli mimi pia naona amebadilika kutokana na infection ya mimba. Sasa mama, Samati hakuwa vile. Alikuwa tu mstaarabu, ana adabu, ana heshima. Ni kutokana tu na hali aliyokuwa nayo ya ujauzito, lakini na imani atakaa sawa. Kwa hiyo mimi hapa niseme tu niandae kwanza mazingira ya wewe upate kula kwanza. Alafu mengine hayo yatakaa sawa. Nikupikie pale ule, alafu mengine yakae sawa.
Unanitolea kisu mimi? Kumbuka mimi ni baba yako. Nafurahi kumuona mwanangu ni shujaa. Wewe mwanangu sio mwoga. Wewe mwanangu umelisi akili yangu mimi. Na hujalisi akili ya mama yako. Furahi sana. Safi. Nasikia nikwambie kitu. Hey, aje alishi. Kama kuna mwanamume kinakuzingua zingua, kinakulagai. Okay. Sawa.
Mtoto anaondoka kwangu. Ondoka nyumbani kwangu.
Sawa. Ila tambua kitu kimoja. Ukiona mguu wangu unakanyaga mahali hapa, ujue nakuja naondoka na mwanangu. Hii haijalishi. Lazima iwe hivi.
Ondoka.
Nisaidie Mola, hatima yangu, hatima yangu mimi.
Au kama kuna kitu kibaya chochote ambacho kimemkuta Mabuga, mniambie.
Hapana, hamna tatizo lolote. Kupo sawa tu wifi yangu. Kuna tatizo tungekwambia, kwani tukufiche?
Basi haina shida, mimi nitamsubiri hapa hapa.
Sasa kama atakuja hapa Mabuga?
Kwa nini unakazania niende nyumbani wifi yangu? Kwa sababu mimi nimekwambia nina shida yangu ya muhimu. Kwa sababu hapa ndo nyumbani kwao, najua atakuja tu. Wacha nimsubiri mpaka jioni, asipokuja nitaondoka.
Yaani kiukweli sina 100% za kusema Mabuga atakuja hapa, kwa sababu wenyewe tunamtafuta hatujui yuko wapi. Huwezi amini wifi yangu.
Mimi nahisi kuna kitu ambacho unanificha.
Wifi yangu nikuficha nini sasa? Kama kipi nikuficha?
Na sijui sasa kuna nini ambacho kinaendelea. Bwana uniambie tu wifi yangu.
Hamna chochote wifi yangu. Siku kuna mabadiliko hata hapa nyumbani kama kuna chochote kilichotokea.
Basi haya, mimi acha tu nimsubiri.
Sawa. Nikuletee kiti.
Tangi kuteleka. Uko kaya ndelekea mundu. Ndeka na mwene.
Hapana mama, usifanye hivyo. Sawa, mimi nipo kwa ajili yako, yeye ana changamoto zake, mimi nitakuwa sawa sawa. Basi hizi nguo zako mwanangu. Akabadilishe kavaa. Mwingine pia nimezagizia sawa, ziko njiani. Pale hakuwa zote hazikuwa saizi ambayo ilikuwa kwako, ilibaki moja kutokana na saizi yako. Lakini nyingine nimeagiza zitakuja hapa nyumbani, sawa?
Asante baba, asante.
Asante mamangu. Basi sawa, mimi niko naenda kwa mazingira, sawa? Sawa.
Kwa nini unafanya haya yote? Kwa nini? Na ila yule ni babako, ni babako. Tazama mwanangu, wewe ni mtoto wa kike unatembea na visu. Unatembea na visu mwanangu. Kwa nini lakini? Kwa nini? Usifanye hivyo mama, usifanye hivyo mwanangu. Utaishia pabaya. Wewe ni mwanamke, usiige tabia za babako. Angalia jinsi alivyo, amekuwa ni mtu wa matukio kila kukicha, na hapa amekuja hapa, si ajabu kwa ameshaharibu. Ndio maana anakuja kupoteza furaha yangu mimi na ila usinifanyie hivyo.
Nyamaza. Nyenyuka.
Hatima yangu ipi? Oh. Hatima yangu ipi?
Mama, naomba usijali kwa yote, sawa? Unajua yule mwanamke sasa hivi kweli amebadilika kutokana na hali yake ya ujauzito. Haki ya Mungu mama, nakwambia hakuwa vile Samrati.
Wa mundu setani. Mundu kwaywa. Nipi mwanangu, hata kama watu wote wangekuwa ujauzito unakuwa kama vile wangekaa na ume zao kweli.
Ni kweli mama unachosema, mimi sikatai, lakini naomba endelea tu kumvumilia kwa vile laiti kama angekuwa hivyo toka zamani mimi ningemwacha hata kesho, lakini hakuwa vile, alikuwa tu ana huruma, alikuwa na mapenzi ya dhati. Naomba tu mpe muda, atakaa sawa. Please nakuomba, wacha kwanza nikuandalie kwanza chakula eh. Vumilia mama.
Nacheka. Kwani mazuri?
Kwani vipi na mkeka?
Si yupo nje hapa amekuja.
Wewe usiniambie. Mungu wangu. Sasa kuna simpigie simu.
Kwani namshangaa, labda Mungu tumpate hata kwenye simu hapa nyumbani hatujamuona. Eti namsubiri hapa hapa.
Yaani ule mking'ang'a huyu.
Ah, acha tu.
Sasa sikia. Huyu inabidi akae hapa hapa ndani asitoke. Na wewe nenda kule nje kamzugisha, yani hata ikibidi wewe jifanye kama unasinzia.
Sawa.
Ili akate tamaa aondoke, usimsupport kwa chochote.
Sawa.
Sawa.
Jitahidi basi asitoke humu ndani. Take care.
Lakini Samlati mke wangu, eh? Kuna vitu vingine sio lazima uvionyeshe mbele ya mama, afu nakuwa sio vizuri.
Mimi mama yako nilimleta mimi. Nilimuita mliletana wenyewe kwa makubaliano yenu. Mimi namjua.
Sawa, eh? Lakini nakuomba madhaifu yetu ibaki kuwa asiri yetu ya ndani. Sio vizuri kumwonyesha vile mama. Hebu imagine kama ndo ungekuwa mama yako wewe mzazi, alafu mimi namfanyia vile, wewe ungejisikiaje Samlati? Lakini
Wewe una uhakika gani kama mimi mamangu simfanyii? Mpaka unaona namfanyia mama yako wewe, basi ujue mama yangu mimi anafanyiwa mengi kuliko haya. Sijui unanielewa? Alafu kingine Raj, mimi huyu mama simpendi. Haijalishi ni mama yako, haijalishi ni nini yako.
Yaani nikimwona najisikia vibaya sana. Kwa nini siseme ukweli? Hmm?
Sawa, mimi najua, lakini nishakwambia kama shida mimi kupika, kufanyaje, mimi nitafanya kila kitu. Sisi ndio mimi nitafanya kila kitu mke wangu, ili tu tuwe na amani hapa ndani na mama yangu.
Wifi, kwani vipi?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa?
Ndio, nipo sawa.
Shida sio kupika hapa. Kama kupika hata zamani ulikuwa unapika wewe. Sawa? Shida ni huyu ajuza. Sitaki kumuona. Nakupa muda wewe, nampa muda huyo bibi kizee. Yaani sitaki kumuona. Tafadhali. Alafu siku hizi unajisahau.
Basi mama yangu, naomba nisamehe mimi. Lakini kitu ambacho nachotaka kukwambia kwamba tambua yule mimi ni mama yangu mzazi. Ameniweka tumboni kwake miezi 9. Mama yangu mimi ni mwanae. Kwa ni uchungu naye mimi kama mtoto, yeye mimi ni mama yangu mzazi. Sawa? Kwa please nakuomba tafadhali. Mimi namheshimu sana mimi, yule ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo nikuombe tuweke sawa. Sijui nahisi labda kiumbe ambacho kilichokuwa ndani huyu mwanangu mtarajiwa, nahisi ndo inakupa pressure ya kuwa hivyo sana.
Usinijaribu Raji. Na upumbavu wako.
Hatima yangu naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, nafukuza di mama roniza, mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima yangu,
Hatima yangu mimi,
hatima,
mama, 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 hatima yangu mbaya. Ah. Kamanda TV namba moja.